Na wa upinzani wameunga mkono kuwepo kwa majadiliano ya kuleta amani baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Wabunge hao wanasema wanataka umoja wa taifa, lakini wakawaonya viongozi wenye msimamo mikali kutoka pande hizo mbili dhidi ya kuhujumu majadiliano hayo.
Wengi wetu tunaunga mkono mazungumzo hayo, lakini pia tunasema lazima sauti ya Mkenya kupitia kwa zile kura ambazo hupigwa wakati wa uchaguzi lazima ziheshimike. Isiwe kila wakati baada ya uchaguzi mtu akishashindwa kura anasema lazima tukae chini ndio hata mimi nipate kitu. Kwa hivyo tunasema lazima sauti ya kura iheshimike.
Ruto president kukaa na Raila ni kitu mzuri, kwa sababu afadhali wakae washindwe kuelewana, wapigane ngumi kwa hiyo nyumba, lakini Wakenya tuwe salama. Watoto wetu wasikufe kwa ajili ya sisi wanasiasa. Ninaunga hiyo kitu mkono, na ningependa kuomba ndugu zangu kutoka Mount Kenya. Nimeona jana wamekimbia wakiteta kwamba lazima Deputy President awe ndani ya mkutano. Members of Parliament from Mount Kenya, you are being premature.
Sisi viongozi tusikuwe hardliners. Sisi wenye tuko karibu na William Ruto na wale wako karibu na Raila Amolo Odinga tusikuwe hardliners. Wananchi wanaumia. Shikari kario. Ndio sisi tuna support hiyo mazungumzo, na mimi nikiwa mtu wa Azimio nataka kumwambia ya kwamba Raila hakusema anataka nusu mkate. Hiyo tunataka tujue vizuri sana, si ndio? Yeye anapigania mambo yenyu. Mambo ya nusu mkate mmesikia akisema hapana. Yeye anapigania mambo ya uchumi kwenda chini.
Naam, na kwenye taarifa ya tanzia ni kuwa hali ya